Umeanza kula tena unga eh?
No. Siwezi kurudia tena huo upuuzi.
Nilishakwambia sitaki uingilie uamuzi wangu yanayohusiana na mambo ya kiofisi.
Urithi ndo chanzo, mirathi na urithi tu.
Urithi, urithi tu ndo tatizo, malezi nafanya
Tunagombana, tunatengana,
mwishowe
tunauana,
ubinadamu unapotea, ulaghai unaibuka, tamaa zinazalishwa, chuki mzigo wa mwiba,
macho hayaoni kama ni ndugu.
Ndugu kwa ndugu wanakuwa maadui, yupi mwema mbaya hujui, wafadhali ni yupi hujui, sababu ya urithi oyo. Maradhi yatakujali ni ndugu hamjui, tumombe Mungu tuendapo tupajui, utu ndio wema kama hamjui, tendeaneni mema.
Urithi ndo chanzo, mirathi na urithi tu.
Chanzo tendeaneni.
Naona sasa unaanza kuvuka mipaka tuliowekeana.
Mume wangu, hebu tukae basi kwanza. Hebu kaa mume wangu. Ni kweli haya mambo ni ya kiofisi. Napaswa kukushauri kwenye jambo ambalo najua litaathiri familia yangu pamoja na kampuni.
Nakusikiliza.
Gabi na Max ni watoto wangu mimi mwenyewe. Mimi ndo nilowazaa na sipaswi kumchukia hata mmoja. Na ukumbuke kabisa hiyo nguvu unaokwenda kumpa Max usiku wa leo, ujue kabisa ni hatari kubwa unaoifanya, sio kwenye familia tu, hata kwenye kampuni.
Oh. Kwa hiyo unataka hiyo nguvu niiweke mikononi mwa Gabi ambaye hataki kabisa hata kuiona familia yake ameitenga.
Gabriel ndo mtu sahihi na ndio mrithi wa kwako wewe. Hilo ulijue kabisa. Na ukumbuke kabisa kwamba Gabriel na Max nimewazaa tumboni kwangu. Wamekaa miezi 9, wamenyonya ziwa langu miaka 2. Na hakuna mtu yoyote anayewafahamu watoto wangu isipokuwa mimi. Hata wewe mwenyewe baba yao pia huwajui watoto wako.
Nimeshapitisha maamuzi yangu na hakuna wa kuyabadilisha. Na sitobadili katika mambo yote ambayo tumeongea hapa.
Eh?
Ndio nasema labda tu itokee huyu Maxi ayumbe au aonyeshe udhaifu katika nafasi nilompa, na nitamtoa mimi mwenyewe. Sahau kuhusu Gabriel kukalia hicho kiti. Sahau.
Sasa sikiliza.
Hey, tuishie hapo.
Kwa hiyo nataka kuniambia
Hey, tuishie hapo.
kwa maana mimi si
Tuishie hapo. Asante kwa kuelewa.
Boss. Boss. Uko sawa kweli?
Mimi niko sawa, ila nakuonea huruma tu wewe.
Unanionea huruma kwa nini?
Yaani sijui wewe na boyfriend wako alivyo kichefuchefu vile. Si mnaongeaga nini au si mnapangaga nini?
Boyfriend wangu yupi?
Max.
Mimi na Max hatuna mahusiano yoyote.
Dora, come on. Max ni kaka yangu na hajaoa. Hata mkideti sio mbaya.
Najua kama Max ni kaka yako. Nalijua hilo vizuri sana. Lakini mimi na Max hatuna mahusiano yoyote na haijawahi kuwa.
Kwenye laptop yake, kwenye simu yake zimejaa picha zako.
Kiukweli mimi sijui kuhusu hilo. Lakini mimi na Max no.
Mr. Genius, kumbe ni domo zege, anampenda mtu kimya kimya alafu amwambie. Okay.
Madam, naomba.
Baby, haina haja ya kuwa na wasiwasi.
Yeah.
Hapa ni kwenu.
Kwani wewe ni nani alikwambia kwamba mimi nina wasiwasi?
Gabi, nakujua vizuri sana. So relax. Ah?
Sikiza nikwambie. Unajua wewe ni msanii. Ushazoea kuonekana kwenye macho ya watu, lakini mimi ni fundi garage tu. Ha? Sina uzoefu mimi wa kuonekana kwenye macho ya watu.
Usisahau kwamba kabla hujakuwa fundi magari, wewe ni mtoto wa kwanza wa Mr. Maro. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza kukimbia macho ya watu, mpenzi wangu. Okay? Just relax, baby. You okay?
Sawa, twende ndani.
Sawa.
Samahani boss, nimeambiwa majina ya waalikwa wote yapo katika listi hii. So samahani sana mkuu, tunaomba utoe gari yako getini.
Hivi bwana mdogo, utajisikiaje kama ukipoteza hii kazi ulioajiriwa ambao muda huu uko hapa kwa jambo la kijinga kama hili eh? Sikia, nenda ndani kaniitie bosi wako aliyekuajiri wewe uwe hapa, nije niongee naye mimi mwenyewe. Bado unataka kubisha?
Samahani boss, tunaomba tuvumilie kidogo tufanye mawasiliano nao.
Ila samahani.
Okay. Shukrani.
Leo nitamtangaza CEO mpya wa Maro Telecommunication Company. Yeyote atakayetajwa, nataka mfahamu kwamba hii ni kampuni ya familia na imefikia hapa ilipo leo kwa sababu imekuwa ikiendeshwa kwa ushirikiano mkubwa baina yetu kama familia. Shangazi yenu pamoja na wanaye wako njiani, wataungana nasi wakati wote kuanzia sasa. Nao pia ni sehemu kubwa ya familia hii, lakini ni sehemu kubwa pia ya kampuni kwa ujumla.
Sorry boss.
Aha, kuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote. Kuna mtu huko nje, yeye sio miongoni mwa wageni waalikwa, ila ametusisitiza na kutuomba tukufahamishe kuwa yupo nje.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Dennis Mahamba.
Wow. Okay. Mwambie aingie moja kwa moja mpaka ndani. Mruhusuni aingie. Na kampuni hii ya Maro Telecommunication Company imekuwa ikiendeshwa kwa ushirikiano mkubwa na kwa mahusiano mazuri baina yetu, lakini na serikali pia.
Nyinyi nyote ni damu yangu na honestly ninawapenda sana sana, lakini sitegemei baada ya tangazo hili muanze kutengeneza uadui baina yenu na kuchukiana. Sitegemei. Baada ya hapa kutakuwa na wageni waalikwa kutoka serikalini, lakini pia wadau wakubwa wa kampuni yetu. So Malik na Malika, nataka muwe makini sana sana katika kila mtakachokisema na kukitamka.
Dad, kwa nini sisi tu ndio tunaotajwa hapa?
Hello. Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba bwana, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Umeamua kutusurprise, sikutarajia kabisa katika kikao hiki.
Ah, kabisa kabisa.